Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu kwamba nyote mko salama na mnaendelea vizuri kwa rehema za Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Kabla sijaenda mbali tena na fundisho letu hili la Roho Mtakatifu, niruhusini kwanza nitoe shukrani zangu kwa wote ambao wametusapoti katika kazi hii ya Injili. Bwana awabariki sana na tunashukuru kwa sapoti yenu. Tumemaliza hatua ya kwanza ya Injili tuliyofanya pale nje Kigoma, Kimbwela, Kaseke. Bwana ametujalia, Bwana ametuonekania, tumeona mambo makuu ya Mungu, tumesikia neno la Mungu, walioamini wakaamini na wakabatizwa, na walioombewa wakaombewa na wakapona. Tumeona bila shaka mkono wa Bwana, watu wamepona papo hapo. Yeah, nakumbuka kuna mtumishi mmoja pale, hey, shetani alitaka kumvamia akamletea mambo ya magonjwa usiku, can you imagine? Yeah, mtumishi mmoja akavamiwa na mapepo ya shetani usiku huo usiku, mtumishi akaja akagonga nilipokuwa nimelala, nikaamka mimi pamoja na mchungaji mwingine kutoka Bujumbura, tukamwombea na papo hapo akapona. Wow, nikasema kweli Mungu asifiwe. Kwa hiyo tumeona mkono wa Mungu, tumeona makuu ambayo Mungu ametenda, na hivyo tunasema asanteni sana kwa wote waliotusapoti kwa njia ya maombi. Bwana awabariki. Wenda niwashuhudie hili tu, niwashuhudie hili kabla sijaanza kufundisha. Unajua katika mkutano huu nimeona kitu fulani ya kwamba Mungu akiamua kukuita anakuita, yaani huwezi kataa, huwezi pinga. Mungu akiamua uje utakuja. Nataka msikilize hii shuhuda. Nimehubiri siku ya kwanza, siku ya pili. Sasa kuna dada mmoja ambaye alibatizwa, mume wake akaja kunishuhudia haya ambayo nataka niwashuhudie. Huyu mdada anatoka katika kanisa Katoliki. So mimi nilivyokuwa ninahubiri, mimi ninahubiri, kwa sababu unajua kwenye mkutano nini huku mbele unahubiri, kumbe huku yeye anaingizwa katika maono. Kwanza iko hivi, siku ya kwanza ile nilipohubiri, yeye akataka kuja kubatizwa, lakini ndani yake kukazuka maswali. Akasikia sauti inamwambia, utabatizwaje wewe na una ndugu zako hawajui, mume wako hajui, usiende. Kwa hiyo mimi ninaita watu, njoo nibatizwe, njoo nimpokee Yesu, Yesu anakuita. Yeye kwa ndani anasema aende, lakini sauti fulani inamzuia. Kwa hivyo siku ya kwanza hakuja, siku ya pili tena nikahubiri hakuja. Sasa siku ya tatu, wakati mimi ninahubiri, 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 hapa ndo ninasema Mungu akiamua uokoke, unaokoka, huwezi kataa. Wakati mimi ninahubiri, ninahubiri, si watu wako kule ni wengi. Yeye papo hapo akaingizwa katika maono. Amen. Yaani hili bwana limenishangaa, ndio maana nimeona niwashuhudie. Mimi ninahubiri, yeye akaingizwa katika maono. Sasa katika hivi, yani anaona hivi hivi, si eti alisinzia akalala. So unaona pale palikuwa spika kubwa sana, sauti nyingi, fujo nini, unahubiri watu vingerema. Kwa hiyo si eti alilala, alikuwa hivi mwenyewe anashuhudia, alikuwa hivi macho wazi. Lakini pamoja na kuwa macho wazi hiyo, akaingizwa katika maono. Alipoingizwa katika yale maono, akajiona eti yuko katika pori, pori kubwa, pale pale kwenye mkutano, pale pale ibadani. Yeye akajiona yuko katika pori kubwa, alafu kule porini kuna hoga, hajui aende wapi. Sasa akasikia sauti inamwambia, unaona porini uliko hakuna wa kukusaidia. Ndugu zako unaosema hao hawawezi kuja kukusaidia hapa. Mume wako unayemsema hawezi kuja kukusaidia. Na akaona kabisa kule porini ana hoga mwingi sana. Sasa hiyo sauti ikamwambia, je, unataka utoke hapa porini?
uende waliko watu wengine. Akasema ndio, nataka nitoke hapa porini, nasikia hoga, mbona niko mwenyewe hapa na tulikuwa watu wengi kwenye mkutano, imekuwaje nimekuwa mwenyewe hapa porini? Sasa wakati yeye ana haya haya hivyo, na mimi huku pia naendelea kuhubiri. Mimi sijui kama kuko mtu alikuwa kwenye maono, mimi I don't know that. Mimi huko naendelea zangu kuhubiri. Nikafika tu ya kwanza kuita watu wa kubatizwa. Nasema njoo, Yesu anakuita, njoo leo upokee ubatizo, ubatizwe ubatizo wa kweli, ubatizwe katika maji mengi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Simama mahali ulipo, njoo. Sasa wakati mimi ninaita watu hivyo, njoo mbatizwe, yeye na yeye pale kwenye maono, ile sauti inamwambia unataka upone? Nenda sasa, nenda huko. Kwa hiyo akasimama alipokuwa, akaja pale kukubali ubatizo, asijui ni kitu gani kimemleta. Yaani nimeshangaza. Sisi tumepokea mtu, kumbe mtu ameletwa hajui nini kimemleta. Kwa hiyo tukamwomba, akamwombea wale watumishi. Mimi tayari nilikuwa nimeshaenda kidogo chumbani kwenda kulala kupumzika sababu ya mchoko, na mpaka kisha alibatizwa. Kwa hiyo hili likanipa fundisho fulani kwamba Mungu akiamua kukutana na mtu anakutana naye. Ijalishi moyo wako uwe mgumu jinsi gani, ijalishi iweje, Mungu atakutana na wewe. Na kitu kingine ameshuhudia ya kwamba wakati tu neno lilikuwa linatoka, aliona ndani yake kama vile mapepo yanaondoka, kama vile vifungo vinaendelea kufunguliwa katika maisha yake. Huko neno linaendelea kutoka, yeye huko anaendelea kufunguliwa vitu mbalimbali. My God. Kumbe katika tu kusikiliza neno mtu anafunguliwa bila hata kuombewa. Wow, imenifundisha kitu fulani. Ndio maana nakuhimiza tena leo, endelea kusikiliza neno. Endelea kusikiliza neno. Na pia hili linanikumbusha kitu kingine. Mara nyingi ninapokuwa ninahubiri, kumbe kuna sababu nimeshashuhudiwa na watu wengi. Mimi ninahubiri huku, yeye kule anaingia, mtu anaingia kwenye maono. Mimi ninahubiri mtu, yani hii sasa ni shuhuda sijui ya tatu sasa katika siku hizi chache. Mimi niko mimbarini ninahubiri, kuna mtu kule anaingizwa kwenye maono. Hey, mimi ninahubiri, kuna mtu anaingizwa kwenye maono. Nasema hii pointi mbona kama hii inajirudilia rudilia sana wakati ninahubiri. Kwa hiyo imenipatia somo hii, imenifundisha kitu fulani kwamba Mungu akiamua kumwokoa mtu anamuokoa katika hali na mali, na huwezi pinga wala huwezi kataa yeye Mungu akiamua kukuokoa. Yaani siku hiyo ndugu yangu utaokoka tu. Na ni nzuri zaidi, wacha mtu akutane na Mungu. Mtu mwenyewe akikutana na Mungu wala hakuna haja ya kuforce mambo. Yaani mtu mwenyewe akikutana na Mungu, mambo yenyewe yanajiendesha yenyewe vizuri. Yaani kuna watu wa kuforce hawa, mara nyingi utakuta hajakutana na Mungu. Lakini akikutana na Mungu vizuri vizuri, Mungu unakutana naye vizuri vizuri, hakuna mtu atakuforce uache kuiba. Utaacha kuiba mwenyewe, mwenyewe utaacha kuiba. Amen. Basi wacha tuingie katika somo letu la leo. Nilikuwa nikisema ya kwamba hivi sasa ni zaidi ya wiki kadhaa tuko katika hili somo la Roho Mtakatifu. Tunaendelea na hili somo la Roho Mtakatifu, na lengo kubwa katika hili somo la Roho Mtakatifu ni kwamba upate Roho Mtakatifu, ni kwamba umpokee Roho Mtakatifu wewe unayenisikiliza. Kwa nini? Kwa sababu Ukristo bila Roho Mtakatifu ni kazi bure. Ukristo bila Roho Mtakatifu ni kazi bure. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kila Mkristo lazima akitafute kwanza katika Ukristo wake ni kutafuta Roho Mtakatifu. Ndugu dada, mahali popote ulipo, kama hujawa na Roho wa Bwana bado umefanya kazi bure. Bora uache mengine yote, lakini kwanza ung'ang'ane kutafuta Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu yupo. Mtumishi, mchungaji. Nikisema mtumishi maana yake namaanisha mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, nabii, mtume. Unaweza ukawe mchungaji na hauna Roho Mtakatifu, na hiyo ni kweli, inawezekana. Na sasa wewe mchungaji huna Roho Mtakatifu, vipi sasa kanisa lako? Kanisa lako lote nalo pia litakuwa halina, watabaki tu wale Wakristo washika sheria, watu wa kujitahidi jitahidi. Kwa hiyo usisikie haya, na wewe pia tafuta Roho Mtakatifu. Na nimeshaonyesha hatua zote huko mwanzoni za kumtafuta Roho Mtakatifu. Hii nafikiri ni episode ya 8 sasa. Kwa hiyo kuna ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, na hii sasa ni ya 8. Kwa hiyo lazima utafute Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi nyakuliwa. Bila Roho Mtakatifu huwezi nyakuliwa, nakwambia. Bila Roho Mtakatifu utabaki hapa duniani. Bila Roho Mtakatifu Mungu hajakutambua kama wewe ni Mkristo. Bila Roho Mtakatifu wewe si wa Mungu. Ni maandiko ndio yanasema kwamba wote ambao hawana Roho sio wa Mungu, wale walio na Roho wake ndio wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni jambo la lazima. It is a must katika lugha ya Kiingereza. You must look for the Holy Spirit. Yaani ni lazima umtafute Roho Mtakatifu. Sasa hapa tuko, somo letu la leo ni njia ya pili ya kumpokea Roho Mtakatifu. Tumeshaona njia ya kwanza ya kumpokea Roho Mtakatifu. Tuko sasa kwenye njia ya pili ya kumpokea Roho Mtakatifu. Baada ya kufuata zile process zote ambazo nimeongea katika episode 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sasa unampataje Roho Mtakatifu? Njia ya pili ya mtu kumpata Roho Mtakatifu ni hii. Ninapotaka kuongelea hii njia ya pili, kuna pointi moja baada ya nyingine ambazo nataka niwaonyeshe. Nisikilizeni sana kwa makini. Pointi ya kwanza ambayo unapaswa ufahamu wewe kama Mkristo, unapaswa ufahamu ya kwamba Mungu katika dunia hii anatumia wanadamu ili kuokoa wanadamu wengine. Mungu katika dunia hii anatumia wanadamu ili kubariki wanadamu wengine, ili kusaidia wanadamu wengine, ili kutenda kazi kwa wanadamu wengine. Mungu anatumia wanadamu. Kwa hiyo kuna wanadamu ambao Mungu ameita special kwa ajili ya kazi yake. Na hao watu unapowaheshimu, unaheshimu Mungu. Unapowakataa, unakataa Mungu. Unapowatii, unatii Mungu. Why? Because God has called them. Mungu amewaita katika kazi yake. Na Mungu alipowaita, kuna vitu kadhaa ambavyo Mungu alifanya anapowaita. Kwanza, Mungu anawachagua hao watu. Baada ya Mungu kuwachagua, Mungu anawafundisha hao watu. Baada ya Mungu kuwafundisha, Mungu anawawezesha hao watu. Na baada ya Mungu kuwawezesha, Mungu anawatuma kazini. Kwa hiyo hao ni watu maalum ambao wameinuliwa na Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa wanadamu wenzao. Kama vile shetani anatumia wanadamu kwa kuambukiza mapepo kwa wanadamu wengine, vivyo hivyo Mungu na yeye anatumia wanadamu kwa kuambukiza injili zake kwa wanadamu wengine. Ndio maana kuko wahubiri. Ndio maana kila kondoo lazima awe na mchungaji. So uwezo ukakae tu kwamba mimi sina mchungaji. Hapana, lazima uwe na mchungaji, sababu hakunaga kondoo ambayo haina mchungaji. Sijui mnanielewa hiyo. Sasa hao watu hao utajuaje kama uko mahali sahihi? Kwa mfano, mchungaji wako yuko na wewe, amekulea katika mambo ya kiroho, amekufikisha kwenye kiwango cha wewe kupata Roho Mtakatifu, umeokoka na unaye kweli na unahakikisha mwenyewe maisha yako yamebadilika. No, huyu ni mchungaji, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtu ameitwa na Mungu kwa ajili yako katika maisha yako. Kwa hiyo kaa hapo, baki hapo. Kwa sababu gani? Ingekuwa kwamba yeye sio mtumishi wa Mungu, usingefika kwenye hicho kiwango ambacho umefika kwa sasa katika ulimwengu wa kiroho. Na jambo lingine, ukiona sasa unakaa mahali katika kanisa kwa mchungaji fulani, kwa mtumishi fulani, kwa nabii fulani, mtume, mwalimu fulani, na maisha yako ya kiroho hayabadiliki, unabaki wewe ni mwizi, wizi ule ule, unabaki wewe ni mzinzi, uzinzi ule ule, unajaribu kuacha dhambi lakini haishindikani. Unaona nguvu fulani za kiungu ndani yako zimepungua, uweza fulani wa uungu ndani yako umepungua. That means uko mahali pabaya, na hivyo jinsi ulivyo mahali pabaya utaendelea tu katika ubaya, kwa sababu tatizo ni moja katika siku za leo. Kuna watu wengi wanajiinua kwamba wametumwa na Mungu na hawajatumwa na Mungu. Kuna watu wengine wanaingia katika kazi wakati muda wao wa kazi haujaelea. Anakuwa mchungaji, anajiita nabii, anajiita mtume wakati hajawekwa na Mungu hapo. Mungu hajamuita kufanya kazi hiyo.
Sasa matunda yake ni yapi? Ni kwamba watu hawajazwi Roho Mtakatifu, watu hawageuki, watu hawana nguvu za ushindi, watu hawana ule uamsho wa kiungu, hawana ile bidii ya kuishi neno. Ndio unakuta watu wanaendelea kupoa siku kwa siku, wanakuta wanaenda kanisani ile ya kujikaza, lakini hawana furaha ya wokovu. Kwa hiyo ninachotaka kumaanisha katika hili ni kwamba Mungu daima anatumia wanadamu. Ndio pointi ya kwanza ambayo nataka ufahamu. Mungu atatumia mwanadamu kukubariki. Mungu atatumia mwanadamu kukuokoa wewe. Mungu atatumia mwanadamu kukujaza pia Roho Mtakatifu. Ni shuti, ni kanuni katika utendaji kazi wa Mungu. Ndio maana lazima kujua kuheshimu watumishi wa Mungu. Sababu huyo Mungu wewe hutamuona kwa macho, utaona huyu mtu ambaye Mungu amemuinua. Ndio system ya utendaji kazi ya Mungu, ni kuinua wanadamu miongoni mwa wanadamu ili yeye Mungu afanye kazi kwa wanadamu wengine kupitia huyu mwanadamu. Mfano wa kwanza ni kwa Musa. Mungu ili aokoe taifa la Israeli, Mungu alikuwa na uwezo kabisa wa yeye mwenyewe kuokoa taifa la Israeli. Mungu si anaweza yote, ana uwezo hata wa kunyanyua taifa la Israeli boom na kuliingiza katika nchi yake. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Ilibidi Mungu ainue mwanadamu. Ilibidi Mungu ainue mtu anaitwa Musa. Ilibidi Mungu amuinue Musa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Ndiposa Mungu akamchagua Musa. Mungu akamfundisha Musa. Mungu akamwezesha Musa. Alafu Mungu akamtuma Musa kazini. Kwa hiyo sasa, kwa wana wa Israeli, ukidharau Musa unadharau Mungu. Ukimkataa Musa unamkataa Mungu. Ukimheshimu Musa unamheshimu Mungu. It is automatic. Yaani mtu akitumwa na Mungu na ukidharau mtu aliyetumwa na Mungu, maana yake umedharau Mungu. C'est la loi de Dieu. C'est comme ça que Dieu fonctionne. Mnasikia watoto wa baba? Kwa hiyo ukiona mtu ambaye ametumwa na Mungu, mheshimu, sababu baraka zako wewe zina depend kwa huyo mtu. C'est comme ça que Dieu travaille. Ndugu Branham alienda kuona dada moja anaitwa Hattie Wright. Nashangaa wakati ndugu Branham anaongea na yule dada, akaambia yule dada hivi, unataka nikufanyie nini? Are you hearing that? Si eti unataka Mungu akufanyie nini, unataka nikufanyie. Ule dada alipotamka, kisha ndugu Branham akaomba Mungu, alafu Mungu akabariki na akaokoa watoto wake wawili. Kwa hiyo baraka zetu sisi wanadamu zinalala katika wanadamu wengine, zinalala katika watumishi wa Mungu. Na unapokutana na mtumishi wa Mungu wa kweli, ishara ya kwanza utakayoona, maisha yako ya kiroho yatabadilika. Kama ulikuwa mwizi, wizi utaisha. Yaani unapokutana na mtumishi wa Mungu wa kweli, utachukia dhambi na utakuwa na nguvu za kushindwa kufanya dhambi. Yaani hiyo ni ishara ambayo iko wazi. Ukiona wewe bado ni mwizi nini na unaingia kanisani, maybe haujafikia ambapo unastahili kufika. So that is the proof and that is how God works. Kwa hiyo haya machache kwanza nataka yapate nafasi katika akili zenu ya kwamba God, Mungu daima atatumia wanadamu ili kuokoa wanadamu wengine. Mungu daima atatumia mwanadamu unayemjua, mdhaifu, mwenye madhaifu yake ili kukuokoa. Hebu ona mfano hili la Musa. Musa ana madhaifu mengi. Musa alikosea mambo mengi, lakini Mungu alimtumia huyo huyo Musa pamoja na makosa yake yote ili kuokoa taifa la Israeli. Si Musa tu, Mungu alitumia Eliya ili kushusha moto. Sasa yeye Mungu hana uwezo wa kushusha moto. Si Mungu anaweza akashusha moto kabisa kwa nguvu zake, lakini ilibidi Mungu atumie Eliya. Si Eliya tu, Mungu alitumia Nuhu kwa kujenga safina. Jiulize, mbinguni hakuna malaika ambao wanaweza wakajenga safina? Si wapo wengi tu ambao wanaweza wakajenga safina na safina ikamalizike tena kwa siku moja. Lakini Mungu katika utendaji kazi wake anainua watu na kupitia hao watu, watu wengine wanabarikiwa. Amen. Mungu ni Mungu wa kuinua wanadamu ili kupitia hao wanadamu aokoe wanadamu wengine. Hilo ndio la kwanza nataka muelewe. Aina ya pili ya kupata Roho Mtakatifu ambayo tunataka nikuzungumzie sasa.
Ni hii hapa ambayo imeandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanza mstari wake wa 14. Na fungua pia Biblia yako. Matendo ya Mitume, aina ya pili ya kupata Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume sura ya 8. Na anza kwenye mstari wake wa 14. Na mitume waliokuweko Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Aina ya pili au njia ya pili ya kumpokea Roho Mtakatifu ni kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu. Tunaita kwa Kifaransa imposition de main, kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu wa kweli wanaojazwa Roho Mtakatifu. Hawa ni watu ambao walipokea neno. Hawa ni watu ambao walibatizwa na Filipo wa Samaria. Ukianza kwenye sura yake ya kwanza hapo ushuke ndio utaelewa. Filipo alifika, Filipo ambaye ni mtumishi wa Mungu, Filipo ambaye ni mhubiri, Filipo ambaye alifanya miujiza mingi sana, Filipo ambaye alitenda mambo mengi sana, akafika Samaria, akahubiri Samaria, akabatiza watu Samaria kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ijalishi hivyo, wale watu hawakupata Roho Mtakatifu baada ya wao kubatizwa na Filipo. Ikabidi waite na mitume waliokuweko Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana. Ikabidi waitwe Petro na Yohana ili kuja kuwekea watu mikono waliobatizwa katika jina la Yesu Kristo na Filipo. Kwa hiyo nafikiri mnaelewa ya kwamba sio kila mtumishi aliye na Roho Mtakatifu ndiye aliye na kipawa cha kuombea watu wapokee Roho Mtakatifu. Nafikiri mmepata hapo, sababu tunajua sote Filipo ni mtumishi wa Mungu. Filipo ana Roho Mtakatifu. Filipo amezaliwa mara ya pili, lakini Filipo huyo huyo amebatiza watu na watu hawakupokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna uwezekano kweli wa wewe kubatizwa na kutokupata Roho Mtakatifu. Si kwamba eti yule mtumishi ana mapungufu. Sio swala la mapungufu. Si kwamba eti yule mtumishi hawezi au ameanguka. Hapana. Ni jinsi tu Mungu alivyogawa kazi zake miongoni mwa watumishi wake. Kuna huyu ameitwa hiki, huyu ameitiwa hili, huyu ameitiwa hili. Ni swala tu la mamlaka ya kiroho, ni swala tu la nguvu. Ndo maana sio kila mtumishi aliye na Roho Mtakatifu anayeweza kuwekea watu mikono ya Roho Mtakatifu. Sababu unaweza ukawe kweli wewe ni mtumishi na una Roho Mtakatifu, lakini Mungu hajakupa hayo mamlaka. Mungu hajakupa hicho kibali cha kuweka mikono juu ya watu na wao wapate Roho Mtakatifu. Yaani inawezekana sio kila mtumishi ndo njia au la voie de transfert au de transmission du Saint-Esprit. Hapana. Sisi tumesoma hapa mimi na nyinyi. Hawa ni Wasamaria ambao walisikia neno kutoka kwa Filipo. Asubiri nianze Matendo ya Mitume, dakika zinaenda. Nikianza hapa Matendo ya Mitume sura ya kwanza, nitachukua muda mwingi. Kwa hiyo hilo ndo la kwanza. Nataka nionyeshe hapa ya kwamba njia ya pili ya mtu kumpokea Roho Mtakatifu ni kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu walio na Roho Mtakatifu na ambao wamepewa mamlaka ya kumpana Roho Mtakatifu kwa kuwekeana mikono. Nafikiri umenielewa hapo. Tunasoma Matendo ya Mitume sura 19. Ya Matendo ya Mitume 19 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema hivi, wengine hao ambao waliwekewa mikono. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo njia ya pili ya kumpokea Roho Mtakatifu ni kuwekewa mikono.
Yaani baada ya wewe kubatizwa unawekewa mikono, na unawekewa mikono na mtumishi wa kweli wa Mungu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu na ambaye Mungu amempa kibali cha kuwekeana mikono ili watu wapokee Roho Mtakatifu. So sio kila mtumishi wa Mungu aliye na Roho Mtakatifu ndiye aliye na kibali cha kuwekeana mikono. Hilo mlimaisha, mlichukue vizuri. Naingia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wake wa 17. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 17. Wengine hawa waliowekewa mikono. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Amen. Huyu ni Anania, anamwekea nani mikono na kumbatiza Sauli. Sauli ambazo tunajua baadaye akaja kuitwa Petro. Kwa hiyo ninachotaka kumaanisha hapa ni nini, watoto wa Baba? Njia ya pili ya kumpokea Roho Mtakatifu, unaweza ukawekewe mikono. Sasa watu wanafikiri ni hiyo peke yake. Hapana. Amen. Sio hiyo peke yake, ila hiyo ni moja miongoni mwa njia za watu kumpata Roho Mtakatifu. Sasa kwa mfano nyinyi ambao mnanisikiliza online, nitawawekea mikono siku gani? Hakuna. Ila kuna njia nyingine ya tatu ambayo tutakayoizungumzia. Amen. Ndio njia ambayo wengi ambao naongea nao kwenye simu nimewaambia waitumie na wameitumia na wamejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nimependa pia kuwajulisha hiyo njia ya pili ambayo ni kutafuta mtumishi wa Mungu wa kweli. Sasa kwa hii njia ya pili, pay attention. Be very careful, kwa sababu nimewaeleza hapo mwanzoni ya kwamba kuna watu wengi ambao wanajiita kuwa ni watumishi wa Mungu na hawajaitwa na Mungu. Kuna watumishi wengi leo wako na makanisa, wana watu wengi katika makanisa zao, ni wahubiri wazuri, lakini hawajaitwa na Mungu kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo uwe angalisho sana. Sababu gani? Roho ni ambukizi. Kwa Kifaransa tunasema les esprits sont transmissibles. Kama vile gisi ukitembea na mvuta sigara, baada ya muda mchache unavuta sigara. Vivyo hivyo ukienda kwa mtumishi ambaye hana Roho Mtakatifu, akikuwekea mikono, atakuambukiza roho chafu zilizo ndani yake, atakuambukiza roho wake yeye, sio Roho Mtakatifu. Sasa ndio pale unaona kanisa lote, watu wote walio katika hilo kanisa wanafanana tabia za mchungaji. Mchungaji kama anafanya fanya hivi, kanisa lote linafanya fanya hivi. So wamekuwa transferred the spirit of the pastor, not the spirit of God. Wamepokezwa roho ya mchungaji wao, lakini sio roho wa Mungu. Na hapo ndo kuna shida kubwa sana, na ndo maana unapaswa kuwa makini sana na mtu anayekuongoza kiroho, sababu anaweza akakupeleke kuzimu mchana kweupe bila wewe kujua. Kwa hiyo don't go to anyone, usiende haraka haraka kwa mtu yeyote niwekee mikono, hapana. Sababu ukienda haraka haraka kwa mtu yeyote niwekee mikono, kuna mwingine atakuambukiza pepo alizo nazo yeye. Kwa hiyo sasa, kabla ya kwenda kwa mtumishi na kumwambia akuwekee mikono, hakikisha unaongozwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu mwenyewe tena atakuongoza, nenda kwa huyu, huyu atakuwekea mikono, na hakika akikuwekea mikono unapata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumeona wengi wameambukizwa roho za wachungaji wao, roho za watumishi wao, sio Roho Mtakatifu, kwa sababu wameenda kwa watu ambao sio. Na hii ni tatizo kubwa sana katika mwili wa Kristo. Amen. Ya watu kuambukizwa roho za watu wengine ambazo sio roho za Mungu. Na ndio kitu kinaua makanisa mengi. Watu wameambukizana maroho zao. Watu wameambukizana roho zao. Ndio maana hapana kuruhusu mtu ovyo ovyo kuweka mkono wake juu ya kichwa chako. Hapana. Don't allow it. Hivi mnanielewa watoto wa baba?
Hapana kuruhusu ovyo ovyo mtu aweke mikono yake juu ya kichwa chako. Hapana, utakuja kuambukizwa pepo mzito ambalo utashindwa kulitoa. Hakikisha unatembea katika nyayo za Mungu. Hakikisha unaenenda katika utaratibu wa Mungu. Hapana mtu ovyo ovyo, hapana mtu ovyo ovyo kukuwekea mikono, utapata shida. Na ukiona jambo lolote ambalo liko kinyume ya neno, achana nalo. Hakikisha unabaki katika mkondo wa neno. Hakikisha unatembea katika neno. Hakikisha unaenenda katika mapenzi makamilifu ya neno. Amen. Oh, Bwana wabariki sana. Narudilia tena. Sio kila mchungaji, sio kila mtumishi aliye na Roho Mtakatifu ndiye aliye na uwezo wa kukuombea wewe kupata Roho Mtakatifu. Hapana. Ndugu Branham anasema hapana. Ni kwa wale tu ambao Mungu aliwainua ili waweze kufanya jambo hilo. Na hili si eti yule mchungaji ni mdhaifu au anapungukiwa. Ni kwa vile tu Mungu amempatia kila mtu mamlaka fulani katika mambo ya kiroho. Naona ni somo. Ninaongea hili swala lakini si somo. Wacha nifungue Wakorintho wa pili 10 mstari wake wa 13. Wacha nipasome hapo. Wakorintho wa pili sura ya 10. Okay, na mstari wake wa 13. Naomba usikilize. Biblia inasema hivi hapa, nasoma: lakini sisi hatujajisifu zaidi ya kadiri yetu, bali kwa kadiri ya kipimo tulichopimiwa na Mungu, yaani kadiri ya kufika hata kwenu. Maana hatujitanui nafsi zetu kupita kadiri yetu, kana kwamba hatuwafikii ninyi, kwa sababu tulitangulia kufika mpaka kwenu katika Injili ya Kristo. Narudilia tena mstari wake wa 13. Sikiliza vizuri hapo, mstari wa 13. Lakini sisi hatutajisifu zaidi ya kadiri yetu, bali kwa kadiri ya kipimo tulichopimiwa na Mungu. Mungu alitupimia sisi watumishi. Tuna kila mtu kipimo chake. Watumishi wote hatufanyi kazi sawasawa, hapana. Wahudumu wote hatufanyi kazi sawasawa, hapana. Tuna vipimo tofauti tofauti. Huyu ana kipimo hiki, huyu ana kipimo kile, huyu ana kipimo kile, huyu ana kipimo kile. Ndio maana unaona Filipo anaenda anahubiri, watu wanakubali Injili, watu wanabatizwa, lakini kwa ajili ya mikono ya Roho Mtakatifu wanaita Yohana na Petro ndio waje wawekee watu mikono. So Mungu amepatia watu vipimo tofauti tofauti katika huduma. Kwa hiyo inawezekana ukawe na mchungaji ambaye ni mchungaji mzuri, mtumishi wa Mungu, amejawa Roho Mtakatifu, lakini katika kipimo alichopewa hawezi kuwekea watu mikono na wakapea Roho Mtakatifu. Hakupewa hiyo huduma, hakupewa hicho kipimo na Mungu. Si kwamba eti yeye hastahili, hapana. Si kwamba eti yeye ni mdhaifu, hapana. Ila tu ni kwa vile Mungu hakumpatia hicho kipimo. Sasa ili upate Roho Mtakatifu inabidi kutafuta mtumishi ambaye Mungu amempa hicho kipimo, na huyo kwa kumjua mpaka tena Roho Mtakatifu akufunulie. Na vingine mmenielewa. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya pili ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu, ni kwa kuwekewa mikono, par l'imposition des mains. Asante sana. Hey, Bwana awabariki sana. Bwana awabariki, na naamini ya kwamba mmenielewa. Basi aliye na swali atauliza, ila bado tuko hapa Tanzania, bado tuko Tanzania, na hivi sasa niko Kasulu. Niko Kasulu hapa Kigoma, hapa Kasulu na hudumu siku 3. Yes, nitahudumu kuanza Thursday, Friday na Sunday. Na nikimaliza hapa Kasulu ale naenda sehemu nyingine. Hiyo sehemu pia nitahudumu siku 3. Nikimaliza hiyo nyingine sehemu naenda mahali pengine, huko nako ni siku 3. Nikimaliza huko mimi narudi Kongo. Kwa hiyo bado tuko Tanzania. Bwana awabariki sana na karibuni tena. Endeleeni kutuombea. Tuna haja ya maombi yenu, tuna haja ya sapoti yenu Katika maombi, ili kwamba Mungu atupe nguvu na atuwezeshe. Basi amani ya Bwana iwe nanyi nyote katika jina la Yesu Kristo, amen.